Karibu tena. Siku nyingine takatifu Mungu ametuwezesha ili tupate kudadafua maandiko na kuyachunguza kwa kiumakini, umakini ili tupate kuelewa wale waliokufa katika Kristo na wale waliokufa nje ya Kristo. Je, Yesu atakaporejea mara ya pili, Kristo atakapofunuliwa, je, watakatifu watanyakuliwa kisiri au peupe? Waliokufa, je, watachomeka milele au yani watachomeka kidogo kidogo milele ama watachomeka once milele? Fuatilia kwenye fundisho. Kwa kuwa wachungaji wengi makanisani wanadandia maandiko kama vile makanga, wanakoroga koroga maandiko jinsi wanavyoona wao. Hawaombi hekima na ufahamu wapate kufahamu maandiko yameandikwa aje. Kwa kuwa Biblia inatuagiza huku kidogo huku kidogo ili kutafuta jumla. Na kukaribisha kwenye fundisho na mwanzo kabisa kwenye ombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama vile mbinguni. Utupe leo riziki zetu za kila siku. Samehe makosa yetu nasi kama tumekwisha wasamehe deni yetu. Usitutie kwenye majaribu, bali utuokoe kutoka kwa mwovu. Ufalme na nguvu na utukufu ni wako milele na milele. Amina. Amina. Karibu. Karibu kwenye fundisho. Moja kwa moja kwenye maandiko matakatifu ili tupate kuelewa Biblia inatuongoza, iko na mwongozo aina gani? Mwanzo kabisa nasoma kitabu kinaitwa ni Mhubiri. Mhubiri ambaye kwa Kiingereza ni Ecclesiastes. Ecclesiastes. Mhubiri ni 7 aya ya 29. Inasema 27, tazama, 27, samahani. Haya, tazama. Tazama, asema Mhubiri, mimi nimeyaona hayo. Kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Kwa hivyo lazima maandiko ulinganie hili na hili kutafuta jumla. Isaya ni 28. Isaya ni 28 aya ya 11. Inasema, nimeikamata 13, I mean. 28, 28 13 inasema, kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi. Kwa sababu hiyo neno la Bwana kwao litakuwa hivi. Amri juu ya amri, amri juu ya amri, kanuni juu ya kanuni, kanuni juu ya kanuni, huku kidogo na huku kidogo. Unaona? Kwa hivyo lazima usome huku kidogo na huku kidogo, utafute jumla ya maneno yote. Sawa? Haya. Sawa. Sasa kama mchungaji wenu ama yeyote yule kanisani mwenu, bishop, reverend, kasisi, hao wote kama hawaenendi sawasawa na maneno haya, Isaya ni 8, Isaya ni 8 aya ya 20. Isaya ni 8 aya ya 20. Inasema, na waende kwa sheria na kwa ushuhuda. Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka kwao hao hapana asubuhi. Kwa hivyo lazima tuenende sawasawa na neno hili ambayo limeandikwa. Usiende kinyume. Ukienda kinyume wewe uko nje. Kwanza haswa Wakristo wengi hawapendi amri za Mungu na sheria za Mungu. Hebu sikia hiyo Isaya 8:16 inasemaje? Ufunge huo ushuhuda, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Kwa hivyo kama wewe si mwanafunzi wa Kristo, wewe hautaelewa wafu watakapofufuliwa kutakuwaje, hautaelewa. Lakini kama sheria ya Bwana itafungwa kwako na ushuhuda huo, Sasa wacha nikushuhudie sasa, sikiliza. Sasa tumeanza. Hiyo ni kujenga hoja ya msingi. Haya. Sasa nimeanza kitu cha kwanza. Yesu atakapokuja, kwanza Yesu alisema anakuja aje? Hapo ndio wachungaji huwa wanapotosha maandiko. Hebu tusikie. Kitabu kinaitwa ni Mathayo. Ni Mathayo 24. Mathayo 24 aya ya 26 inasemaje? Mathayo ni 24 aya ya 26. Tuanze. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo wewe sasa hapa hata Biblia kwanza imeanza kufunua mapema. Wewe unayeambiwa Kristo atakuja kama mwizi, Yesu ni mfano alitoa kama mwizi. Mwizi akija ama mwizi akija kwako hakutaarifu, hakuambii leo nitakuja saa 3 usiku na dakika 10. Kwa hivyo ujiandae ninakuja. Hakuambii, yeye ndiye anajua, anapanga mwenyewe, anakufahamia dakika ile hautazamii. Ndio maana Yesu akafananisha hivyo, ni mfano, sio halisi, ni mfano. Akasema kwamba kama vile mwivi ajavyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyofanya nini? Kuja. Hebu tusikie. Haya. Aya ni ya 20 na ngapi? Na 8. Inasema, kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota zitaanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni. Ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona. Hebu sikia hiyo aya ya 30. Wewe unayefundisha kwamba Yesu atakuja kama mwivi anyakue kanisa lake kisiri, hautaelewa kwa kuwa wanatumia yale maandiko ya Luka 17. Tutaisoma. Tunaelekea hapo. Tunaelekea hapo. Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamuona, nao watamuona. Haijasema atamuona, watamuona kwa wingi, sio kwa uchache, kwa wingi. Watamuona, sio atamuona, watamuona. Haya, mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Sasa kama anakuja na nguvu na utukufu mwingi, alafu wewe unafundisha eti Yesu anakuja kama mwizi ananyakua kanisa lake kisiri, nani kakuambia wewe? Biblia gani hii unayoisoma? Haya, labda yenye umejitengenezea, lakini ile yenye iliandikwa na mitume katika kupitia Roho Mtakatifu, sioni maandiko kama hiyo. Haya, naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake kutoka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Basi naona sasa, kwa hivyo atawatuma malaika zake, si yeye mwenyewe anaendea. Malaika ndio wanaenda kuwakusanya kama vile kondoo, kama vile mchungaji wakati anachunga kondoo huwa hasilishi pamoja. Ndio kuna zingine zinakuwa katika kakundi fulani, zingine zimetawanyika. Sasa mchungaji akitaka kuzikusanya apeleke nyumbani ama aende nyumbani, lazima aanze kuzifukuza kutoka mbali ili zije pamoja, ziende njia moja. Kwa hivyo ndio maana anatuma malaika, na anapotuma malaika kwani hawaonekani? Anasema kama vile umeme utokao mashariki ukionekana kutoka mashariki. Kwa hivyo lazima aonekane. Tuende. Haya. Aya ya ngapi? Hebu sikia. Aya ya 36 inasemaje? Hebu tusome kwanza 34 na 35. Inasema, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Mbingu na nchi zitapita, Lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Kwa hivyo lazima yatimie. Haya, 36 inasema, walakini habari za siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni wala mwana, ila Baba peke yake. Ila Baba peke yake. Kwa hivyo kama ni Baba peke yake alichukua, anayejua. Sasa hawa wachungaji waongo, manabii wa uongo, wanatabiri wakisema, "He, Yesu atakuja tarehe fulani, mwaka fulani." Sasa hao huwa wanaambiwa na nani? Ati ni Mungu. Huyo si Mungu wa kweli, ni Mungu shetani ndiye anawaambia haya maneno. Sababu Kristo mwenyewe akiwa duniani alisema saa ile hakuna aijuae, mwana wala malaika, isipokuwa Baba pekee yake. Haya. Sasa saa hiyo sasa kuja kwa Kristo, sababu hapo ndio tunaongelea. Kuja kwa Kristo. 37. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hivyo Nuhu, mvua iliponyesha, alishinda akiambia watu jinsi saa hii mahubiri yanahubiriwa, ingawa ya uongo ndio inaenda sana kuliko ya kweli. Ya kweli wanapinga, lakini ya uongo inaenda sana. Ya kweli inapingwa. Hiyo unapofungua mkutano, unapoanza kusoma maandiko matakatifu, andiko kwa andiko, ukifunua siri ya watu waovu na wachungaji waovu, walaghai, unasikia huo mkutano ufunge. Lakini ukikuja hapo na domboro ina maspika kubwa kubwa, domboro ya Yesu, ati mchezee Yesu, na kuanza kuongea malugha zenye hazieleweki hapo, hata ukifanya mwaka mzima hakuna mwenye anakuuliza, sababu wewe ni wa kidunia tu, hauelewi. Haya, sasa kama vile siku za Nuhu, siku za Nuhu waliambiwa, je, si mjenge safina? Ikaisha, wakakataa. Wengi walijenga kidogo wakawacha, lakini mwishowe Nuhu akawaambia, sasa safina imeisha, ingieni ndani, mvua itanyesha. Wakaanza kumdhihaki na kumwambia, sasa tangu lini hatujaiona mvua? Tangu mababu zetu hatujaiona mvua, itoke wapi? Akaingia ndani, Mungu akamwambia, ingia, funga sasa mlango. Kufunga mlango, mvua ikaanza kunyesha. Wakashtuka. Waliposhtuka ndio wengine wakaanza kufanya nini? Wakaanza kubisha mlango. Nuhu tufungulie, Nuhu tufungulie. Akawaambia, mimi sijafunga mlango. Mungu amefunga na ameenda na kifunguo. Sasa mimi sina uwezo wowote. Kama wakati huo wa Nuhu waliambiwa na mvua ikaanza kunyesha wakiona. Ndio maana Yesu anasema kama vile Nuhu. Kama vile Nuhu. Kwa hivyo atakuja apate watu tunashughulika na mambo ya kidunia. Wakati wa Nuhu watu walikuwa wanaoana, wakioa, wakifanya vituko. Vituko pasipo kutazamia kwamba wataangamia. Sasa vile vile hivyo ndio Yesu atarudi akukute wewe ukiwa kwenye biashara, mwingine unalala na mwanamke wa mtu, wengine ndio sasa magirlfriend ndio wanakupenda zaidi ya 10. Sasa unashindwa nioe nisioe. Yaani umeshindwa hata kuchagua. Ulikuwa kijana mzuri kwenye kwaya kanisani, ulikuwa kijana mzuri mwenye hekima, lakini sasa wasichana wamekupotosha. Yeye kama vile Solomoni alipotoshwa na wanawake, na yeye na Mungu alikuwa amemkatasha. Ile hekima ikampotea. Mwishowe kujirudia amezeeka. Haya, sasa Yesu atarudi akupate wewe ukiwa mwizi, wewe ukiwa mchawi, wewe ukiwa mrogi, wewe ukiwa mganga. Nakusihi uchukue ushauri huu, wacha tabia mbaya, wacha mambo ya kishetani shetani, badilika, mtazame Kristo na msalaba wake ili upate kuokolewa, kwa kuwa Kristo anapenda wote waokolewe. Sawa. Sasa atakapokuja ni kama vile Nuhu. Ni kama vile Nuhu, watu waliambiwa na mambo yalifanyika wakiona hadharani, sio kisiri. Sio kisiri. Ndio maana anasema kama vile Nuhu, kuja kwake mwana wa Adamu kutakuwa hivyo hivyo. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina. Ndio wakakuja kutambua, haya, kumbe kimeumana. Haya, kimeumana. Sasa hapo ndio walikuja kugundua. Na Kristo saa ile anatokea, anafunuliwa, sababu maandiko yanatuambia atafunuliwa.
Hiyo Mathayo hiyo tumesoma. Atafunuliwa. Sasa hapo ndio utastuka. Haya. Nilikuwa mlevi. Sasa nifanyaje? Sasa Kristo chunga sana asikupate kama wewe ukiwa nje ya Kristo. Ni hoja ya msingi naweka ili tuende mbele tuweze kuelewa. Je, Kristo atakapokuja wale watakuwa hai watakatifu na wengine watakuwa hai wenye waofu, na wengine watakuwa wamekufa watakatifu, na wengine watakuwa wamekufa ni waofu. Sasa hao ndio tunatafuta njia yao itakuwaje? Haya, moja kwa moja tuingie katika Wathesalonike ni wa kwanza. Wathesalonike ni wa kwanza. Sasa hapo nimeweka hoja ya msingi nzuri tu ili upate kuelewa Kristo akija haji akiwa mwizi. Haji akiwa mwizi. Alisema nakuja, nitakuja kama vile mwizi. Hiyo maandiko nitakusomea. Nitakusomea. Inasema kama vile. Sio mwizi, sikuji, haji kama mwizi. Anakuja kama vile. Nitakusomea hiyo. Nitakusomea hiyo. Hiyo nitakusomea tukifika kati kati ya mafundisho. Wathesalonike ni wa kwanza. Sasa tuanze na hapo. Na hapo hapo. Inasema wacha mkono wa paka. Aha. Wathesalonike ni wa kwanza. Nimeikamata. Nimeikamata. Inasema 4:16 inasema hivi, 15 tuanzie hapo. Hiyo nzuri. Inasema kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana. Kwa hivyo hawasemi maneno yao. Sikiliza vizuri. Na Biblia unaposoma usisome sababu ya kusoma, soma ujisikilize mwenyewe. Haya inasema kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Sasa niambie sasa, wewe unayesema aisuru, tuende. Kwa hivyo walio hai, wacha nikuthibitishie kwamba si wote watakao kufa. Luka ni 16, aya ya 29. Luka 16 aya 29 inasema ni Luka ama ni Mathayo? Acha nikuangalilie kwa Mathayo. Aya ni Mathayo 16 aya ya 28 inasema hivi. Wacha nianzie 27. Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. 28. Amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomuona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Kwa hivyo Wathesalonike inaposema sisi tulio hai hatutawatangulia waliolala, inasema kweli. Kwa hivyo si wote watakao kufa. Kuna wengine watakuwa hai. Sasa hao hatutawatangulia. 16 inasema. Sasa nimerudi Wathesalonike hiyo wa kwanza 4:16 sasa. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Unaona, waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Wakati Mungu ama yani Kristo atakapofufuliwa nini funuliwa, atashuka na mwaliko wa malaika na parapanda ya malaika mkuu. Sasa hiyo sauti yote, alafu niambie wengine watakao kuwa hai wenye dhambi hawatasikia ama hawataona, kwani watakuwa wapi? Takuonyesha hao wenye dhambi vyenye watamuona Kristo. Takuonyesha. Takuonyesha. Sasa hatutawatangulia. Kwa hivyo watafufuliwa kwanza wale waliokufa katika Kristo. Kwa hivyo masalio watakaosalia kaburini ni wale waofu, matendo yao yalikuwa maofu. Haya 17 inasema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Unaona? Kwa hivyo tutanyakuliwa, watafufuliwa, tujiunge, tuwe kikundi kimoja, tunyakuliwe pamoja nao hewani.
Ili tukae nao milele. Haya. Sasa ndio tunafuatilia sasa hawa wa ufufuo wa kwanza. Ufufuo wa kwanza. Tuende ni Yohana 5. Yohana 5 itupe taarifa fulani hapo. Alafu ndio tuendelee mbele. Kabla tuenda Mathayo, Yohana hiyo 5, hebu tuende Ufunuo. Ufunuo ni 1:7. Wewe unayesema ati Kristo atakuja kama mwizi. Si kama yani Kristo hakusema kama mwizi, kama vile mwizi. Tutaona hiyo. Ufunuo ni 1:7 inasema hivi. Tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na kila jicho litamuona. Unaona? Kila jicho litamuona. Na huko ujue nimekuthibitishia maandiko matatu. Ya Mathayo alisema kama vile umeme, hiyo Mathayo 24:26. Kama vile umeme uonekanavyo. Alafu nikakuthibitishia katika hiyo Mathayo 24:37 inasema kama vile nuu. Yaani hata kosa kuonekana. Wewe unayesema ati atakuja kuiba kanisa lake kisiri. Haya, na andiko la ingine nimekuthibitishia ni Ufunuo 1:7. Ehe. Yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Amina, na iwe hivyo, na kwa kweli ni hivyo. Jina amina ni hivyo, na kwa kweli ni hivyo. Na itakuwa hivyo. Kwa hivyo kila jicho litamuona. Haya, sasa hebu tuone hawa watakaonyakuliwa. Ni kwa nini hawa watu watumie mifano hii ya kusema eti Kristo atakuja kuiba kanisa lake? Wanatumiaga andiko hili la Luka. Hawaelewi haya maandiko yanamaanisha nini. Hawaelewi kabisa. Luka ni 17. Luka ni 17. Tuanze na aya 20 ngapi? Tuanze na aya ya 26, tuteremke taratibu hadi aya ya 37. Taratibu tu, hatuna mbio, hatuna mbio. Tunataka kuelewa. Huku hatujakuja mashindano, tumekuja kuelewa. Sikiliza. Kama ilivyokuwa siku za Noa, ndivyo itakavyokuwa katika siku za mwana wa Adamu. Hiyo ni Luka 17, nimeanzia 26. 27 inasema, wakati huo wa Noa watu walikuwa wakila, wakinywa, wakioa na kuolewa, mpaka siku ile Noa alipoingia katika safina. Gharika ikaja na kuangamiza wote. Ndivyo ilivyokuwa katika siku za Lutu, watu walikuwa wakila na kunywa, wakinunua na kuuza, wakilima na kujenga. Unaona? Hata siku hiyo Kristo akija, kuna wengine watakuwa wanajenga, wengine kwa shamba, nini nini, vituko kama hizo. Mambo kama haya. Yaani shughuli zako za kawaida. Hauelewi kama anakuja. Mifano ni mingi tutaweza pitia, lakini wacha tupitie ile michache ambaye tutaweza elewa. Haya. 28 inasema ndivyo ilivyokuwa katika siku za nimeshakwisha soma 28 and 29. Lakini siku ile Lutu alipoondoka Sodoma, ikanyesha mvua ya moto na kiberiti kutoka mbinguni, ukawaangamiza wote. Kwa hivyo hata hawa, unaona huu mfano wa Sodoma na Gomora, hivyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwa mwana wa Adamu. Wale waovu watakuja kuangamizwa hivi hivi. Hata sasa hivi vyenye naongea, Israeli huko penye kunaitwa Sodoma na Gomora kuliangamizwa kabisa hadi wakati huu, hadi leo hivi. Leo hivi hakuna hata mche wa mti, hakuna hata kanyumba, hata kamnyama hakuna huko. Ni nchi kavu. Vyenye iliharibiwa tu ni hivyo hivyo, hakuna kitu. Kwa hivyo naye wakati huo sasa umefananishwa. Sasa naye dunia itakuja kuwa hivyo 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 hivyo, isafishwe. Sasa mahala hapo ni safi kabisa, hakuna kitu kingine, hata mche hakuna. Haya, mche wa mti ama mche wa tunda ama jani, hakuna, kuna kitu kama hiyo. Leo hivi wewe uliza wale wameenda huko, watakueleza. Haya, aya 30, aya 30 na ngapi? Na 2 na 1. Siku hiyo mtu yeyote aliyeko kwenye gari.
Aliyeko kwenye dari ya nyumba yake, vitu vyake vikiwa ndani ya hiyo nyumba, asishuke kuvichukua. Vivyo hivyo mtu aliyeko shambani asirudi nyumbani kuchukua chochote. Haya, sasa 32 itakupea jibu la 31. 32 itakupa jibu la 31. 32 itakupa jibu la 31. Sikia. Kumbukeni mke wa Lutu. Kumbukeni mke wa Lutu. Mtu yeyote anayejaribu kuyaokoa maisha yake atayapoteza, na yeyote atakaye yapoteza maisha yake atayaokoa. Unaona? Kwa hivyo heri tupoteshe maisha yetu kwa ajili ya kumtafuta Kristo kuliko kuyaokoa kwa ajili ya vitu ambaye tuko navyo, utajiri wetu. Oh, sijui nini, sasa nikikufa watoto wangu watakuwa aje? Mnalilia watoto hasa wako na maisha yao kivyao. Ama wake wenu ama wazazi wenu ama vitu vyako vyenye umenunua, mashamba, magari na nini. Hizo ni za dunia na ni miliki ambayo ni ya Mungu, si yako. Wewe umewekwa tu hapo tu. Haya. 34. Sasa hapo ndio naomba tuidadavue vizuri. Hii mikwara ambayo mapasta wanatupiga nayo leo tutawachangamkia ili waelewe. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa wamelala katika kitanda kimoja. Atachukuliwa, aha, hebu nirudie. Nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa wamelala katika kitanda kimoja. Mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. Sasa hapa ndio huwa wanapotosha kabisa maandiko. Hebu nikuweke laini ili upate kuelewa. Kitanda hamaanishi kile kitanda ambayo unakilalia wewe. Hebu sikia nikupe jibu la maandiko. Zila mdomo, Ayubu ama Isaya, yeyote ile yenye itakuja mbele. Ye, wacha tuanzie Isaya 26:14 ili usikie kwenye kitanda ni wapi. Ye, wacha tuone Isaya ama Ayubu, moja yao. Ayubu ni 14 aya ya 12. Wacha nikusomea ili upate kuielewa. Ayubu 14 aya ya 12. Wacha nianze na aya ya 10 nzuri. Lakini mwanadamu hufa, huifariki dunia, na mwanadamu hutoa roho, naye yupo wapi? Kama vile maji kupwa katika bahari, kupwa katika bahari, na mto